Kwa sisi kama taasisi ya Wasafi kiujumla, ni heshima kubwa kuendelea kushirikiana na ndugu waandishi katika mambo mbalimbali. Kikubwa ambacho leo tumewaita tumekusanyika hapa ni kuelekea katika jambo letu lingine kutoka katika taasisi hii, kama tulivyokuwa tumeahidi tangia mwanzo ya kwamba taasisi hii ipo kwa sababu ya vijana, ipo kwa sababu ya Watanzania, kuwawezesha watu mbalimbali katika namna moja au nyingine kujikwamua au kupiga hatua kimaisha. Kumbuke kwamba taasisi ya Wasafi hata wakati inaanza historia yake, kianza kama Diamond mwanamuziki, hakuwa yeye, aliwezeshwa na watu kati akiwa kijana mdogo kwa mtaani, akawezeshwa akaaminika. Tumepata nafasi sasa hivi, haimaanishi kama ni wakubwa sana au tuna uwezo sana, lakini kupitia sisi kaka zetu na watu mbalimbali tunaamini tukikusanyika tuna uwezo wa kuendelea kuwawezesha vijana mbalimbali. Siku leo tuna mambo mawili matatu, mambo ambayo katika mwendelezo wa kuendelea kuwezesha vijana wenzetu au kutengeneza na fursa za kujikwamua. Kwa sisi kama Wasafi Bet, sio tu kuitazama kama ni burudani, lakini tulitazama kwamba kaka yetu huyu ni mwenye nia kuhakikisha kwamba anatengeneza fursa na ajira kwa vijana wa Kitanzania, ili kesho na kesho kutwa waweze kujiwezesha, waweze kujikimu kimaisha na wao wakawasaidia wengine. Tukasema kama Wasafi Bet, na sisi tuna haki ya kuchangia na kuongeza nguvu na kudhamini Ndondo Cup. So ladies and gentlemen, nitangaze rasmi kwamba Wasafi Bet ni miongoni mwa wadhamini katika Ndondo Cup, ili katika kuleta chachu tunafanyaje kuona kwamba kupitia kampuni hii basi na watu wanafaidika, iwe kweli burudani kweli, watu wanacheza, wenye kushinda washinde, wenye kupata fursa hapo hapo, kama tulivyosema, kama tunakuja na watu tofauti tofauti kwenye kukutana vijana, ndipo fursa zinatengenezeka. Tunapokuja huko, kama kuna watangazaji wakali, wanamuziki wakali, wachezaji wakali, kwa sababu tunakuja na watu wazito, meza na watu wazito hii. Kwa hiyo ni fursa pia kwa vijana katika namna tofauti. Tukitoka hapo tunaenda mkoa wa Morogoro. Morogoro finali yake inakuwa tarehe 3 mwezi wa 9, lakini before hapo wiki mbili nyuma kitakuwa kinavutwa timu maalum ya kufanya hiyo bingwa la mtaa imejiandaa, shaanza kukusanya timu huko, watu wanajiandikisha, na watu waliokuwepo Mbeya, waliokuwepo Morogoro, kama mnatusikia napopata mawasiliano, shirikini. Tunafurahia fursa tuliokuwa nayo, nafasi tuliokuwa nayo, tunakutana pamoja vijana, tunacheza soka, wenye kushinda wanashinda, lakini ukiacha hivyo wenye kuburudika wanaburudika. Katika hii shughuli nzima, wasiwadanganye huko mkaambiwa kuna kiingilio cha kuingia. Hakuna kiingilio cha kuingia. As long as wewe ni miongoni mwa wachezaji wa Wasafi Bet, as long as wewe una application yako Wasafi Bet, as long as wewe una mkeka wako Wasafi Bet, kiingilio chako katika hiyo sehemu na kisha tu kama una beti, una mkeka wako tu Wasafi Bet na application, basi wewe ni mwenzetu.
2015 Benjamin Mkapa, timu ya Momo ilishinda goli 6-0. Momo alifunga mabao 5. Ni kweli rekodi yake hiyo, hiyo rekodi ilisimama na mpaka leo hii ni rekodi ya ndondo ya mchezaji aliyefunga mabao mengi kwenye mechi moja. Ikaja ikafikiwa na Idi Nado akiwa Misosi. Alifunga goli 5 pale Kinesi, nafikiri ilikuwa mechi Kinesi pale. Idi Nado alifunga goli 5 akawa ameifikia rekodi ya Momo. Wakati Nado anapambana kuweka rekodi yake, dakika 90 zikamalizika. Kwa hiyo rekodi ya mchezaji kufunga magoli mengi kwenye mchezo mmoja ya Ndondo Cup inashikiliwa na wachezaji wawili. Mmoja anaitwa Momo na mwingine anaitwa Idi Selemani almaarufu kama Nado. Nimemzungumzia Unajua Idi Nado yeye ameendelea, nafikiri kila mtu anamjua sasa hivi Idi Nado ni nani. Ni zao la ndondo kabisa kutoka chini na timu yake ya Makumba wauza spare pale Ilala pale wakati ule. Through the platform ameweza kumanage mpaka kucheza timu ya taifa. Wapo wengi sana ambao wamepita wamefika hapo walipofika. Kwa hiyo lengo ni
Mmemsikia hapa bosi wangu Shaffih Dauda akizungumza namna Ndondo Cup ilivyowatoa watu, lakini kupitia hili bingwa la mtaa tunakwenda kutengeneza wachezaji, tunakwenda kutengeneza vipaji, tunakwenda kutengeneza wachezaji, tunakwenda kutengeneza vipaji ambavyo vitawapatia fursa vijana wetu. Kama ulikuwa hujui, mimi ni mfuasi mzuri sana wa Edo Kumwembe. Wakati bosi wangu Shafi anasema kuhusu Edo Kumwembe kuwa alikutana huko, mimi Edo Kumwembe nilianza kumfuatilia nipo Kazuramimba Kigoma Facebook. Nilikuwa namfahamu, namfuatilia harakati zake, anakwenda kwa mpaka anakuja Dar es Salaam. Kuna siku tulikaa sehemu zetu usiku mpaka usiku mzito, tulizungumza mengi. Kwa hiyo niwaambie tu jamani, tunapokuja mikoa mitatu tunaambatana na watu ambao wanaujua mpira, lakini mbali ya watu wanaochambua mpira, wadau wa mpira tupo. Unanikuta mimi hapa. Amkatai, mnakataa nini? Mimi nishakuwa mhamasishaji. Yaani kuna kitu hamtaki kupinga. Nilikuwa afisa mhamasishaji wa timu kubwa hapa. Nani anabisha waandishi? Nani anabisha? Kawaida yake si ndio sasa hivi anajipata naye apate kule. Naomba aandike, maana CV yake inakuwa. Kwa hiyo niwahakikishie kuwa sisi wadau wa mpira tunajua nini tunakwenda kufanya kwenye soka, lakini nini tunakwenda kutengeneza mazingira. Jamani, kupitia Wasafi Bet, mimi na ujanja wangu wote, kuna muda kodi inayumba, lakini kupitia kubeti ndio tunapata mipunga, na odds za Wasafi Bet zina utofauti. Mnyonge mnyongeni haki yake. Mwambino kwenye odds umetuheshimisha, nisikufiche, umetuheshimisha. Na niwaambie tu, hii ni ombi kwa Mheshimiwa Diamond, tukifika Dar es Salaam, ameniambia pesa zitaongezeka, sijui nini zitaongezeka, vitu vingi vitaongezeka, lakini mbali ya kuongezeka tutakwenda kufungua fursa hasa kwa vijana mmoja mmoja. Tunafunguaje fursa? Naomba hii nisikize vizuri. Tunafunguaje fursa kwa vijana mmoja mmoja? Amekwambia hapa, mbali ya kushinda mkeka wako, lakini ukiondoka na hashtag chini, ukiondoka na hashtag huachi mnyonge. Sasa ile sisi tutaivaa kwa sababu najua hapa kutakuwa na Mapua, kutakuwa na huyu mwingine hajulikani anatokea Mwanza, anatokea wapi, lakini hao wote nitawaongoza mimi namna gani tutaangalia hashtag iliyoenda viral, hashtag yenye comment nyingi, namna gani tuta add kitu juu yako.
Wa Simba utalia, analeta ushabiki kwenye hela, akaweka fedha na nikamsema sasa hapa ili nimle mara mbili, maana ilibidi nimle mara mbili. Akaweka Wasafi Bet, afu na mimi na yeye tukafunga mtaa uso kwa uso. Tena tulifunga vya kuaminiana, tukuweka hela kama ndugu yangu, Yanga akishinda nachukua 200,000 na wewe Simba akishinda utachukua 200,000. Sawa sawa. Yeye akajua atanzulumu. Kumbe nilikuwa najua kama tunakwenda kwenye tour na kuna padiem yake na nyakula ye padiem. Utakula viazi Mbeya. Watu wa Mbeya kaeni tayari, and then baada ya Mbeya watu wa Morogoro kaeni tayari. Nipo na sasa hivi swala la uchawa nimemwachia H Baba atamnyoosha Mwijaku, na kazi unaifanya ni nzuri sana H Baba, very nice. Nilikwambia kwamba njoo karibu na Diamond. Jukumu kubwa alionipa Diamond ilikuwa ni kuwanyoosha hawa machawa wote wanyongolote wajikusanye kama hivi tulivyowakusanya, tuendelee na kazi ya kusapoti mapato ya Diamond. Very nice. Mnafanya kazi nzuri na hilo nimelipenda. Na Diamond, nadhani shughuli nimemaliza, ni jukumu lako sasa kunipandisha cheo kingine. Umeniambia nijiite Spider kwamba nina mitego mingi, sawa, na umeniletea zawadi ya gold, nimefurahi, lakini niongeze vyeo kwa sababu cheo cha kuwanyoosha hawa mahanangwa nilishamaliza. Na all in all, tuseme watu wa Mbeya kaeni tayari, au bwana Spider, au bwana Blue mwenye chawa zake wa Diamond Platnumz, my big boss, nakuja Mbeya mwanzo mwisho, mpela mpela.